Sasa hii leo kujadili mada yetu, tupo na wageni wawili, Lusungu Mubofu, mchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa akiwa studio za Azam TV jijini Dar es Salaam, Tanzania, na Daktari Edgar Githua, mchambuzi wa siasa akiwa katika studio za Citizen TV pale jijini Nairobi nchini Kenya. Nikianza na bwana Lusungu. Sasa kuna wasiwasi mkubwa juu ya kuundwa kwa hii serikali ya RSF na washirika wake kule Sudan, japo wao wanasema hii ni kwa ajili ya kuleta amani, huku serikali inayoungwa mkono na jeshi ikisema haitambui. Sasa hapa kuna hoja kweli ya amani na ipo?
Ni mgawanyiko wa maoni kwa sababu mpaka sasa imeonekana kwamba wanataka waunde serikali, lakini kimsingi ambacho kinaonekana ni kwamba wanataka waunde serikali katika yale maeneo ambayo wameyakalia yakiwa ni maeneo ya magharibi zaidi na maeneo kidogo ya kusini. Lakini baadhi ya vikundi vimetoa maoni tofauti ambavyo vimepinga, kama kikundi cha SPLM-N ambacho kimeonekana cha kupinga. Kuna baadhi ya vikundi vimekubali kama SPLM RDC ambayo ni kikundi kingine kidogo. Kwa hiyo kumekuwa na maoni mgawanyiko, lakini mpaka sasa nadhani hatua hiyo itazidi kuleta vurugu kwa sababu serikali yenyewe kwa maana ile jeshi la SAF limepinga, lakini pia tumeona Umoja wa Mataifa wamepinga, lakini imeenda mbali zaidi mpaka lile kundi la 3+ kwa maana zile nchi tatu ambazo ziko kwenye Baraza la Usalama la UN nazo zimepinga kwa kauli moja kwamba hawaitambui serikali hiyo na hawatambui mchakato huo. Kwa hiyo nadhani hatua ambao wamekuwa wakiifanya RSF hapo Nairobi na ambapo imekuwa ikiendelea, nadhani inaweza kuhatarisha zaidi kwa sababu tayari wako katika mazingira ya sintofahamu na jeshi la SAF. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho kinaenda kuchochea zaidi vurugu tofauti na ilivyokuwa awali, kitendo cha kupora tu miji na kukalia miji. Sasa wanataka waweke utawala kabisa, na nadhani hiyo kwa tafsiri nyingine maana yake wanaenda kuigawa Sudan katika vipande fulani ama katika upande fulani, kwa sababu ukiangalia wao wako zaidi magharibi na serikali kwa maana ya jeshi liko zaidi upande wa mashariki, na maeneo madogo madogo wanashare katika miji ama wanashirikiana. Kwa hiyo kimsingi nadhani hatua hiyo ni hatua ambayo inaenda kuigawa Sudan na inaweza ikawa hatari zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Dr. Githua, wacha nije kwako hapo Nairobi. Kwa sababu Kenya imeshaingia lawamani ikinyoshiwa kidole na Marekani, serikali yenyewe ya Sudani, lakini vile vile na makundi mengine kwa kuruhusu mazungumzo ya RSF kufanyika hapa Nairobi. Na kwa mazingira kama haya, Kenya inajinasuaje katika mtanzuko kama huu?
Ukweli ni kuwa Kenya haingefanya hivi, haingekubali, kwa maana Kenya inaonekana ni kama imeegemea upande mmoja. Nakumbuka Kenya ni taifa ambalo ni patanishi, lina sifa kuwa ni patanishi katika migogoro, mizozo kama hii. Kwa hivyo Kenya kitu cha msingi ingefanya ni kukaa katikati, ijaribu kutafuta njia ya kumleta Burhan na huyu Dagalo kwenye meza ya mazungumzo. Lakini vile tumekubali kikundi cha Dagalo na hawa majeshi wengine watie mkataba hapa Nairobi, Kenya haitaweza kujinasua kwa urahisi, kwa maana wamekaa hapa kwa muda mrefu. Makelele yamepigwa, Umoja wa Mataifa umepiga makelele, Amerika imepiga kelele, na inaonekana kama serikali ya Kenya haifanyi chochote. Kwa hivyo kujinasua hapa ni kuwatimua, kuwaambia watoke Kenya waende wafanye mikutano yao kutu mahali pengine, na Kenya ijaribu, kwa sababu sote sisi ni wanachama wa IGAD, kumleta Burhan na kuleta Dagalo katika meza moja ili mazungumzo yaweze kuendelea.
Na lakini pengine tukija kwako Lusungu, kwa sababu ukisikia ulichokizungumza alichokizungumzia Edgar, ni wazi kwamba kwa hivi sasa kuna sitofahamu, lakini serikali ya Kenya imeletea uamuzi wake wa kuruhusu RSF kukutana nchini Kenya licha ya nia ya kundi hilo kupanga kuunda serikali nyingine. Je, hatua hii ina athari gani kwa kanda hii ya Afrika Mashariki?
Kimsingi kuna hatari kubwa kwa sababu ieleweke bado hata hivi sasa ambapo wanaenda kuunda serikali bado kuna mashambulio makubwa sana. Kwa hiyo kwa raia nadhani bado ni hatua mbaya kwa sababu wanaenda kuunda serikali, lakini ieleweke wanaunda serikali katika maeneo ambayo wameakalia ya magharibi, na baadhi ya maeneo walioakalia ama ambao RSF wameyachukua si kwamba wananchi wote wanawakubali, lakini pia hata katika maeneo ambayo wameakalia bado wanaendelea kuumiza wananchi. Lakini pia tumeona vitu vingi vimeendelea, mabadiliko mengi yanaathiri maeneo hayo. Kumekuwa na njaa kubwa sana, kumekuwa na kukatika kwa msaada kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo USAID, WFP na kadhalika. Lakini pia imeonekana RSF wakishambulia pia kambi mbalimbali za watu wakimbizi ambao wamekaa pale, kambi maeneo kama ya Zamzam, lakini pia bado wanashambulia maeneo kama El Fasher ambao ni mji ulioko pale Darfur, lakini bado hawajaweza kuuchukua. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kubwa inakuwa ni hatua ambayo inaenda kuumiza raia kwa sababu wanaweka serikali katika maeneo ambayo kimsingi hawajapata uhalali wowote ama wanasema hawajapata legitimacy yoyote. Kwa hiyo nadhani ni hatua ambayo kama ni unaangalia upande wa raia, nadhani kwao bado ni changamoto kubwa sana.
Pengine labda Idi anaweza akawa na swali, lakini mimi nitamani ningie hapo kabla ya Idi. Mtu anaweza kujiuliza Kenya ina maslahi gani kwa Sudani kufanya hiki ilichokifanya licha ya kujitetea?
Kimsingi Kenya nadhani ambacho walikuwa wanakitafuta ni kuonyesha kwamba yeye ni mpatanishi, na mara zote wamekuwa wakijinasibu kwamba wanafanya mapatano, na hata kauli ambayo ilitoka kwa maana kwa kiongozi ambaye anahusika na jambo la mambo ya nje Musalia Mudavadi na statement nzima ya Kenya ilionyesha kwamba wanafanya mchakato wa amani kama wanavyofanya watu wengine, na sio kwamba wamechagua upande. Yani maana yake ni kwamba kitendo walichokifanya ni katika kusaidia mchakato wa Sudani kupata amani.
Shukran sana Ivona, kwa kweli kwamba nataka tukujengee picha upate taswira kamili ya kile ambacho kinaendelea na pale ambapo tumetoka. Mtazamaji, ni kwamba mwaka 2019 tukiweza kuzungumzia kuhusiana na mambo yalivyokuwa mwaka 2019, ni kwamba wananchi wa Sudan waliongoza harakati za kuondoa mamlakani serikali ya Rais Omar Hassan al-Bashir, utawala wake wa miaka 30 ukikamilika, wakazi wakiwa na matumaini ya amani na utulivu. Lakini hata hivyo, amani ya muda ilitibuka mnamo mwaka 2021 pale viongozi wawili wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan wa jeshi la SAF na Mohamed Hamdan almaarufu Hemedti Dagalo wa RSF walipopindua serikali iliyokuwa mamlakani. Lakini kumbuka, awali makundi yao mawili yalikubaliana kwamba yatagawana mamlaka, ila mambo yaliharibika kufuatia jaribio la mataifa ya kigeni la kujumuisha RSF kwenye jeshi la taifa hilo. Na ni baadhi ya takwimu na kueleza ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo ilifanyika wakati Abdel Fattah al-Burhan wa jeshi la Sudan RSF na Mohamed Hamdan Hemedti wa Dagalo wa RSF. Lakini tukisonga mbele ni kwamba pia mapigano yakazuka Khartoum kati ya Al-Burhan na Hemedti, swala ambalo zaidi mtazamaji, mwaka huo wa 2023 mapigano yalipozuka nchini humo baada ya pande hizo mbili kukabiliana jijini Khartoum. Kufikia mwaka 2024 ni zaidi ya watu mtazamaji 16,000 ambao waliuawa huku milioni 8.5 wakiwa hawana makao. Na kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa ni kwamba watu wanaotoroka taifa hilo kila siku, huku uhaba mkubwa wa chakula na njaa ukiwahangaisha mamilioni ya watu. Licha na hayo pia vilevile ni kwamba kumekuwa kidogo na sintofahamu ambapo juhudi kadhaa za kidiplomasia za kutafuta suluhu zimekuwa zikifanyika ila hazijafua dafu. Hata hivyo, matukio ya hivi punde nchini Kenya yamezua hisia kali kutoka jeshi la Sudan na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali. Hayo ni baada ya wapiganaji wa RSF kuandaa mikutano jijini Nairobi wakiwa na nia ya kuunda serikali nyingine ya Sudan. Mkutano hii ikiungwa mkono na serikali ya Kenya, ila imeshutumiwa vikali mno na jeshi la Sudan kwa kuruhusu kundi linaloaminika kuwa kuwaua maelfu ya watu kukutana kwa nia ya kuunda serikali nyingine kwa upande wake. Hivyo hivyo ni kwamba akiendelea hao yakiendelea, serikali ya Kenya chini ya uongozi wake Daktari William Samoei Ruto imeweza kujitetea kuhusiana na kukubali kuruhusu RSF kukutana Kenya, ikidai inatoa nafasi kwa kundi lolote linalotafuta suluhu ya mzozo unaokumba Sudan kwa sasa. Ni kwamba jeshi la Sudan hadi kufikia sasa limeweza kutishia kuchukua hatua dhidi ya Kenya kwa kuegemea upande mmoja katika mapigano ya Sudan. Kwa kweli ni kitendawili ambacho hakijui kitateguliwa wakati gani.